Ah.
Sasa unacheka mzee, baada ya kuwapa pole vijana.
Mimi nacheka manake hii CCM, huyu Mshabaha anaijua CCM. Sisi, anaijua uzuri. Hivi sasa hivi lazima nikwambie ni la ukweli tu. Sasa nikwambie ni la ukweli. CCM imegawanyika pande tatu. Moja ni jeshi, usalama wa taifa na polisi. Ya pili ni politics. Na ya tatu ni Samia. Sasa kila mtu anafanya lake bila maanake there is no communication at all. Ndio CCM ilivyokuwa sasa hivi sasa hivi.
Ndio, ndio.
There is no communication at all completely. Na wewe unaniambia kwa kuna communication, basi aje anionyeshe hiyo communication iko wapi? Maanake ikiwa kanisa limefungwa na serikali wanasema si hatujafunga, what does it mean? What does it mean? Ina mean
Tueleze, tueleze.
kuwa kuna serikali tatu pale. Kuna upande wa Samia, kuna upande wa hii usalama wa taifa na polisi na nini, alafu kuna upande wa wakina Wasira. Kila mmoja anavuta lake. Kwa hivyo hii CCM yenyewe imechanganyikiwa. Hii CCM yenyewe imechanganyikiwa. Hii CCM mnaoisikia hii imechanganyikiwa. Kila mtu anavuta lake. Najua kuwa tagovuo na kwa pande mbili, lakini ni pande tatu. CCM maanake Samia ana watu wake, wanasiasa wana watu wao, na usalama wa taifa wana watu wao. Hii ndo CCM ambayo mnayo hivi sasa hivi, na ndio maana nikacheka. Sijacheka kwa kunini, kwa lakini nimecheka kwa you know it. Maana yeye Samia mwenyewe hatajui anafanya nini. I tell you, Samia yeye mwenyewe hivi sasa hata hajui anafanya nini. Sasa Samia ataweza? Yes, ataweza. Kwani asiweze? Maana yake yeye atafanywa kama kibendera tu ati. Samia atafanywa kama kibendera so long as CCM itashinda uchaguzi, basi yeye atakuwa kibendera tu basi. Alafu baada ya miaka 5 au miaka 10 whatever, atakuja mwingine. Kitu ambacho kinatakikana hivi sasa hivi, narejea tena hapo, kitu ambacho kinatakikana hivi sasa hivi ni kuwa wananchi wajidhatiti, waseme enough is enough. Nikwambieni mara nyingi haya toka make kila siku, nendeni pale mkajifungeni minyororo pale Selander Bridge, mkaona huyu mzee huyu mwendawazimu, sijui nilisema mara ngapi jamani, fungeni minyororo Selander Bridge, hatutoki hapa mpaka kieleweke. Watakufa kiasi 1,000, 5,000, lakini the end of the day watasarenda wenyewe. Lazima mfahamu kwa jeshi la Tanzania ni 250,000 people, no more than that, no more than that. Now 250,000 people, alafu kuna madege mabovu hayafanyi kazi, madubana manini yote it's rubbish. Na nakukumbusheni kuwa JKT ilikuwa ikifundishwa na Israel Army. Weshaondoka wakati wa Rashid Makame, hawapo tena wa Israeli. Hivi sasa hivi wako wao wenyewe tu, hawana watu wanaosomesha. But in politics wa China ndo wanawasaidia in politology, lakini hawafundishi katika military, hawamo kwenye military. Wa China ndo wanaosomesha kina Wasira hawa na nani na nani wote hawa na sijui wote hawa kina sijui wote hawa ndo wanaosomeshwa Chinese politics, politology yao yote wanasomeshwa ndio wa China hawa. Wana conferences zinakuwepo kila siku zinafanyika, wanapewa fanyeni hivi, mtakufanya hivi na hivi na basi. That is what is going on in Tanzania. Lakini jeshi hivi sasa hivi zile zana walonazo, they are old, out of fashion, out of fashion. Kwa hivyo wananchi wanaweza kuwakamata wale wakawapiga piga wote wale wakufanya upuzi. So kwa hivyo Samia ataweza, Samia ataweza, maana atakuwa kibendera tu, atafanya nini? Ataweza. She is going to do it. She is going to manage. Lakini je, wananchi wako wapi? That is the question. Question iko hapo. Wananchi, je, mko tayari kumwacha Samia achukue nchi? Mko tayari kuacha CCM ichukue nchi? Mko tayari kukubali hayo yanayotokea hivi sasa hivi? That is the question. Reforms za election zenu zitakuja baada ya uchaguzi, baada ya bunge kuteuliwa na baada ya uchaguzi ndo mtapata reforms. Na nimekwambia ni kabisa, nimekwambia ni zamani, kwa itakuja ile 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 katiba ya viraka, katiba ya viraka itatoka kidogo kwa Warioba, sentence mbili tatu itatiwa pale, itasema tushafanya reforms. Nimekwambia ni zamani zamani, kabla haijaja no reforms no elections, lakini haiji hivi sasa hivi, wala haitokuja hii kamati na nini na sijui waliofanya ile, ilikuwa ile danganya toto tu mlifanyiwa nyinyi, ile ilikuwa danganya toto tu, na Lissu alijua, na Lissu nilimwambia mwana, hiyo danganya toto hiyo, ndio maana akatoka akasema wanafanya sisi mabwege bwana wewe. Ndio maana Lissu akatoka akasema they are wasting our time. Lakini wao weshapanga kwa reform zote zitafanywa, kwa kutakuwa na reforms za uchaguzi zitafanywa baada ya uchaguzi kwa Samia kisha kwa rais, na bunge lote ni CCM, na kuna vichakra vitatu vine kutoka ACT. Haya, serikali yenu tayari, alafu mtaka na kamati pale, mtaambiwa tunafanya katiba mpya. Hayo ndio yatakayotokea. Nilikwambieni zamani na nimeyafuatilia na bado tunafuatilia. Mkaona haiwezekani, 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 lakini itafanyika. Lissu atatolewa, Lissu atatolewa, kutolewa, lakini hatotolewa hivi sasa hivi. They are going to buy time, watamtoa baada ya uchaguzi, wataambia ile kesi ilikuwa hivi bwana, unajua. Kwanza nani kamshtaki Lissu? Nani kamshtaki Lissu? Kwani kuna Jamhuri ya Tanzania? Hakuna Jamhuri ya Tanzania. Iko wapi? Watuletee karatasi hapo juu, waziweke juu ya nini hapo.
Ziko wapi? Iko wapi hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar ina mamlaka yake, Tanganyika haijulikani iko wapi, kuna jina tu Tanzania. Nani kamshtaki Lissu? Ye mwenyewe Lissu kauliza pale siku ya mwanzo, nani kanishtaki mimi? Siku 6 wanasema, siku 6 zime kila kitu tayari. Sasa nini mna kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Hawana kesi, they don't have any, hawana kesi bwana wa. They are going to buy time mpaka uchaguzi uishe, alafu wamtoe, basi mambo yakwisha. Wakishamtoa alafu uchaguzi umekwisha, serikali ishachanganyika basi. Kwa hivyo Samia atakwenda tu. Samia it depends tena kwa wananchi watasema hatukubali, that is another question. Lakini madhal wananchi watu hatufanya lolote, basi Samia atakuwa rais na serikali ya nini ile, serikali ya nini ile ya coalition government itaendeshwa pamoja ya umoja wa kitaifa, sijui umoja wa mataifa, Allahu ya mradi mtaletewa umoja wa kitaifa hapo ya ACT na CCM, basi mambo yakwisha.
Umoja wa Kitaifa
The question is, je, wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Hii ndo problem tulionayo hivi sasa hivi. Wananchi wako wapi? Na vipi manake Lissu na wengineo watawachanganya nini wananchi waseme wafanye maandamano wakate nini, no reforms no elections. That is the question. That is the question which lies. Sio Samia ataweza. Samia kwa kufanya ataweza, lakini wananchi je, mtaweza? Hiyo ndo suala ambalo lazima mjiulize. Na kuachilieni hapo, lakini nakwambia mtaweza, lakini kama nilivyokuambieni, minyororo, kila mtu na minyororo yake, mwende mkapige pale nini pale Dodoma pale, hatutoki hapa, haingii mtu bungeni, basi finish, hawafanyi kitu. Anyway, Binti Matlai Shams, nakusikilizeni tu wana vijana, mnasemaje? Of course mmehamaki, lazima mhamaki, lazima mhamaki, mhamaki, lakini je, mtafanya kitu?
Ndio wameamaki kweli.
That is the question. Haya, okay bwana.
Haya mzee, tumekuelewa, tumekuelewa. Umeshatuchokoza.